Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imetangaza msimamo wake waziwazi kwamba imeshatoa maagizo ya kupelekwa kile ilichokiita kikosi cha dharura kurudisha utawala wa kikatiba nchini Niger baada ya muda wa hadi Jumapili iliyopita iliyoutoa wa kurudishwa madarakani Rais Bazoum kupita bila hatua hiyo kuchukuliwa. Tangazo hilo lilitolewa katika mkutano wa kilele mjini Abuja na Rais wa tume ya ECOWAS Omar Touray.
10th August. Direct the Committee of the Chief of Defense Staff to activate the ECOWAS Standby Force with all its elements immediately.
Mamlaka ya ECOWAS inatoa maagizo kwa kamati ya wakuu wa majeshi kukiweka tayari kikosi cha dharura cha ECOWAS kwa ukamilifu wake mara moja.
In accordance with their own plans and
Viongozi wameweka wazi kwamba wamechukua uamuzi huu katika mamlaka yao na kwa mujibu wa mipango na azma yao. Haina maana kwamba wana kinyongo dhidi ya nchi yoyote au mtu yoyote.
observation intentions.
Huu ni msimamo wa kikanda.
It is not that they have anything against any country or any people. This is a regional position.
Jumuiya hiyo ya ECOWAS imeendelea pia kulaani hatua ya kushikiliwa kwa Rais Mohamed Bazoum, familia yake na maafisa wa serikali yake.
2023, recognition under the chairmanship of His Excellency Bola Ahmed Tinubu, President of the
Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya vimesisitiza wasiwasi wao kuhusu mazingira anayozuiliwa Rais Bazoum na familia yake. Lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani ambayo imeunga mkono ECOWAS, Antony Blinken, naye pia alisema wana wasiwasi ya hali ya Bazoum. Hata hivyo, mpaka sasa bado haijafahamika waziwazi lini au wapi hasa kikosi cha ECOWAS kitatumwa na nchi zipi kati ya wanachama wake 15 zitachangia kwenye jeshi hilo.
قالت المجموعة الاقتصادية لدول غرب أفريقيا إيكواس إن جميع الخيارات بما في ذلك استخدام القوة ما زالت واردة لاستعادة النظام الدستوري في النيجر بعد انقلاب 26 من يوليو.
Taarifa za wataalam zinasema jeshi hilo huenda likawa na askari kiasi 5,000 watakaoongozwa na Nigeria na inawezekana likawa tayari kutumwa ndani ya wiki chache.
وفي ختام قمة لزعماء إيكواس في العاصمة النيجيرية أبوجا، أكد الرئيس النيجيري بولا تينوبو الذي يتولى رئاسة المجموعة أيضا، أكد أنه لا يستبعد أي خيار حتى التدخل العسكري كملاذ أخير.
Baada ya mkutano wa Abuja, rais wa nchi jirani ya Ivory Coast Alassane Ouattara alisema nchi yake itashiriki kwenye operesheni hiyo dhidi ya Niger, msimamo ambao pia umechukuliwa na Nigeria na Benin.
وبعد كلمته تلي بيان رسمي تضمن قرارا يطلب من وزراء دفاع المجموعة وضع القوة الاحتياطية التابعة لإيكواس بكل عناصرها في حالة تأهب على الفور.
Raia wa Niger wanaikosoa hatua ya jumuiya ya ECOWAS wakiita ni kitendo cha uchokozi.